Makubwa yameibuka kupitia mtandao mkubwa wa Twitter. Tunafahamu Twitter ni moja kati ya mitandao ambayo inaheshimika by the way. Ukiwa Twitter kule alafu ukawa unadondosha madini yako, watu wanakuelewa kinoma noma. Sasa mtandao wa Twitter sasa hivi ni kama vile upo kwenye matata fulani hivi na watu maarufu ama watu ambao walikuwa tayari wameshaonekana kwenye jamii. Hapa namaanisha wale watu ambao wana blue verification ama wamekuwa verified. Kama unakumbuka mwisho wa mwaka 2022, Elon Musk tajiri huyo aliweza kununua mtandao wa Twitter. Elon Musk alivyoingia kwenye mtandao wa Twitter ama kuwa bosi wa Twitter, alikuja na sheria nyingi sana, ikiwemo wafanyakazi wa Twitter wote watakuwa nalala ofisini. Umeona, yani watakuwa wanafanya kazi masaa 24, na watu wengi sana waliacha kazi kwa sababu hizo sheria walikuwa hawazitaki. Kama unavyofahamu, nchi ya Marekani watu wanafanya kazi kwa masaa tu. Sasa mambo ya kufanya kazi masaa 24 watu waliwashinda. Waliobaki na kustahimili then waliendelea kufanya kazi, lakini kwa sasa hivi hatujajua kama huo utaratibu unaendelea ama inakuwa vipi. Lakini pia umekuja utaratibu mpya ambao ulitangazwa tukadhani kama ni masiara wa kulipia blue tick, yani zile tiki za blue ambazo zinapatikana kwenye platform zote. Kwenye Twitter sasa ulikuwa unatakiwa uilipie ili uweze kupata ile blue tick. Haijalishi wewe ni mtu maarufu ama ni mtu ambaye ni wa kawaida. Yani hata kama wewe unafungua akaunti yako leo hii hapa, kama una pesa zako unaweza ukatuma kupitia mtandao wa Twitter, alafu kama utakuwa na vigezo hivyo watakupa hiyo alama ya blue tick. Sasa watu wamekuwa wakilalamika sana, especially mastaa wakubwa, kwa sababu mwanzoni mtandao wa Twitter ni kama watu walikuwa wanaupuuzia sana. Yani watu wengi walikuwa hawana time nao. Watu ambao walikuwa na time nao ni wale watu ambao walikuwa na majina makubwa sana, ama wale mabosi ambao hawashughuliki na mitandao mingine kama Instagram ambayo imezoeleka na watu wengi. Sasa Twitter ilianza kupromote, I mean ilikuwa ikipromote mtandao huu kupitia watu maarufu kama vile Akon, watu ambao walikuwa wana ushawishi mkubwa kwenye jamii zao. Sasa walikuwa wakiwaomba hao watu waweze kutumia zaidi mtandao wa Twitter, yani ikiwemo kama kuna maneno yao wanaandika ama story zao wanaziandika kupitia Twitter, alafu wana screenshot wanazipost na Instagram, inaonekana umetoa wapi ile screenshot, yani inaonekana kama mtu ameandika Instagram, ikawa kama vile ni fashion by the way. Ukiwa unaenda zako Twitter unaandika zako maneno alafu una screenshot unaanza kusambaza kwenye sehemu tofauti tofauti. Sasa mastaa waliweza kufanikisha by the way kuipromote vizuri account, I mean mtandao wa Twitter, na mpaka leo hii hapa watu wengi ambao wanaonekana wapo Twitter ni watu ambao wana influence kubwa, kwa sababu sio pia kitoto kuweza kupata members ama kupata followers kupitia mtandao wa Twitter. Lakini sasa huu utaratibu wa kulipia blue tick ambayo watu walikuwa wameshazipata, kwa mfano Cristiano Ronaldo, Diamondplatnumz, Zuchu, Harmonize, Burna Boy, Wizkid ni watu ambao walikuwa washapata verification, wakina Rema, wakina Akon, umeona. Sasa hawa watu wote ambao nimekutajia wametolewa verification zao, yani wametolewa zile blue tick kwa sababu hawajalipia. Na imagine ni watu ambao waliombwa na Twitter kuweza kupromote. Mtu kama vile Akon aliomba promote waweze kuwa wanaitumia sana Twitter ili watu waweze kuizoea pia na kuipenda. Sasa hivi wametolewa zile blue tick, umeona, wanatakiwa walipie. Na sasa hivi ni zaidi ya kulipia, I mean pesa ukitaka kupata hiyo verification kwa hawa mastaa ambao wametolewa, na wewe mtu wa kawaida kama unahitaji unatakiwa ulipie zaidi ya 200,000 pesa za Kitanzania ili uweze kupata verification hiyo hapo. Sasa mastaa wengi wanaonekana kama vile wamegoma kulipiwa, I mean kulipa hiyo pesa ili kurudishiwa zile tiki zao, kwa sababu mastaa kama vile Cristiano Ronaldo, Wizkid, Burna Boy, Rema, Diamond, Zuchu, Harmonize, sasa hivi ukiangalia akaunti zao ni hazina hizo blue tick, zimeshatolewa na Twitter kwa sababu hawajazilipia. Na wengine wanasema kwamba mtu kama Akon amesema hawezi kabisa kulipia kwa sababu anawashangaa. By the way, ni watu ambao walikuwa wanaomba waweze kupromotiwa, lakini sasa hivi wameshatoboa, wanataka tena waanze kutoza watu pesa kwa ajili ya kupata blue tick. Lakini pia ukizingatia blue tick kwenye wale watu ambao wana account kubwa, inakuwa inawasaidia kumtambua kwamba huyu ni Wizkid wa ukweli, huyu ni Diamondplatnumz wa ukweli, kwa sababu kama unavyofahamu watu wanatengeneza account fake nyingi sana. Sasa kwa upande wa kutolewa blue tick kwa wale watu maarufu, hii inaweza kaongeza pia ibuko ama chimbuko la watu kuanza ku fake account. Mtu anaweza kawa na account yake tu kubwa akabadilisha jina akaandika Diamondplatnumz, mkaamini labda ni Diamond, lakini kumbe sio Diamondplatnumz, na akatumia ile account kuweza kupotosha jamii ama kuweza kufanya hata utapeli. So ina hasara ndani yake, lakini pia ina faida kwa watu ambao uaga ni ngumu kupata verification kama ingekuwa ni kawaida, lakini kwa sababu sasa hivi unatoa pesa, watu wao wameweza kuwa na urahisi wa kuweza kupata tick hata kama sio mtu maarufu. Mimi naitwa Lee CK, niambie una maoni gani kupitia hii sheria mpya ya Twitter ya kuweza kulipia blue verification ama blue tick. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.